It's another day, it's another time. Karibu sana sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Zingatio, na kama kawaida utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Tafadhali naomba ukumbushe usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kuchie Burudani, na bila kusahau tuko na wadhamini wetu ambao ni Idle Business and Maintenance, ambao wanajihusisha na uuzaji pamoja na utengenezaji wa vifaa mbalimbali vya umeme na wanapatikana pale Kariakoo, lakini unaweza ukatembelea Instagram page yao @idle_business_maintenance. Karibu sana, uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Karibu. Meneja wa kampuni alitangaza nafasi ya kazi ya mlinzi wa usiku. Waombaji wote walikuwepo, lakini meneja hakuridhika. Alihisi kuna kitu hakipo sawa kwa kila mmoja. Kulikuwa na Masud ambaye naye alikuwa ni mwombaji. Alikuwa amekaa pembeni akisubiri zamu yake ya mahojiano. Meneja hakuhisi chochote kibaya katika mwonekano wake. Alioji kuhusu afya yake, na Masud alimjibu kwamba yeye alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kukosa usingizi. Meneja alifurahi sana na kumteua Masud kuwa mlinzi wake. Na hapa ndio mwisho simulizi yetu hii ya siku ya leo. Funzo tunaolipata hapa ni kwamba tunatakiwa kuwa wakweli muda na wakati wote. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo, na bila kusahau naomba kukukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali naomba ungane tena nami siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Kwa heri.